Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, tuko eneo la Lubere, shule ya msingi Lubere, na hapa tunakutana na kiongozi. Jina lako ni nani kaka?
Naitwa Franco Mkanyege Msiani.
Bwana safi sana Franco, wewe katika hii zoezi ya uandikishaji na tuko kwenye kituo cha hapa shule ya msingi Lubere, wewe ni nani hapa?
Mimi ni wakala, msimamizi wakala hapa.
Ni msimamizi wa kara.
Ndio.
Chama gani?
Chama cha CCM.
Safi sana. Naongea na zoezi zima la kusimamia hii kazi ya uandikishaji.
Ndio.
Kiongozi, tunatamani watu wengi wajiandikishe.
Ndio.
Labda hapa pa Lubere vipi zoezi la uandikishaji limekaaje? Labda
Zoezi la uandikishaji kwa hapa linaenda vizuri kabisa.
liko vizuri kabisa.
Hamna shida yoyote.
Ndio, lakini kuna wengine wanakutazama pala, rai yako ni ipi kwamba hawajajiandikisha?
Rai yangu ni kwamba wale ambao bado hawajajiandikisha waje wajiandikishe ili wapate haki zao za msingi za kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi napenda kutoa rai kwamba kupitia hiki chombo cha Kasumulu TV watu wajitokeze waje kujiandikisha.
Yes. Yes. Ndio.
Ndo rai langu.
Safi sana. Lakini pia tumekutana na watu wengine wanatoa manunguniko kwamba tuna zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya kitabu cha mpiga kura, lakini pia tuna zoezi ya kupata kadi ya chama.
Ndio, ndio.
Sasa kama vitu vinaingiliana, hii swala labda likoje kiongozi?
Mimi naona swala la kuingiliana halipo, maana swala wanalopigia picha wa chama wanapiga kwenye ofisi yao ya chama, na sisi liko mbali na sehemu ya kituo.
Okay. Kwa liko mbali na sehemu ya kituo.
Hapa sisi tunaandikisha shuleni Lubere, wale wana ofisi ya chama ya ndiko wanakopiga picha, hawapigi hapa shuleni.
Okay. Ndio wanakwenda kupiga picha kule. Okay. Okay, na je, mtu akiwa na kadi ya chama aweze kujiandikisha?
Sisi hapa hatutumii kadi za aina ya chama sijui nini.
Ndio.
Sisi tunaandikisha majina ya wakazi, kwa maana sisi ni wenyeji, tunatambua kwamba hawa ni wenyeji, ndio tunawaruhusu wajiandikishe.
Ndio.
Lakini wale ambao hawana sifa hatuwezi kuwaruhusu wajiandikishe.
Mnazuiliwa.
Kwa mfano wale wanakuja ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 hatuwezi kuruhusu wajiandikishe, tunawaambia wasubiri kisheria.
Ndio. Ni sheria hiyo. Safi sana. Lakini pia kuna wengine tumeona wana kadi, umepewa kadi ni mpya kwa huyo mtu aliyepewa. Kwa kupitia ile kadi anadhani kama haina haja ya kujiandikisha kwa sababu ana kadi. Huyo nami ungemshauri vipi?
Mimi naona hata wale wanaotoa kadi, nimeona zoezi hili, ndio maana kwanza wakati tunaanza hili zoezi watu walikuwa wanajitokeza, yani walikuwa slow sana.
Yes.
Lakini pindi nilipoona hata hawa wa chama walipoanza kupiga picha huko, tumeona kumekuwa na msisimko mkubwa sana, watu wanakuja kwa wingi kujiandikisha, yani kasi imeongezeka. Kwa mimi nimeona kwamba hata pia hao wamechangia kuhamasisha watu wanakuja kwa wingi.
Ongeza watu. Okay.
Ndio.
Tunashukuru. Na kujiandikisha hakuna haja ya kwamba una kadi wewe lazima uwe Mtanzania tu, una sifa za kujiandikisha, jiandikishe.
Unajiandikisha uwe na sifa, ni Mtanzania na ni mkazi wa eneo husika, ndio unayetakiwa kujiandikisha.
Eneo husika. Asante sana. Mimi tu kaka nikutakie tu kazi njema na Mungu awabariki sana.
Asante.
Tunawategemea. Maana kupitia nyie tunaamini kwamba tutafanya vizuri sana.
Asante na sisi tunawategemea kwa kutoa matangazo ya namna hii, kuhamasisha watu. Tunashirikiana, mnahamasisha na sisi tunaandikisha.
Tunashukuru Mungu. Asante sana.
Asante. Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Kasumulu TV, tuko katika kituo cha shule ya msingi Lubere.
Kwa moja tuko hapa na hapa katika kitongoji cha Lubere, kata ya Ikimba, na tuko moja kwa moja kufuatilia zoezi hili la uandikishaji katika daftari la mpiga kura, na hapa moja kwa moja tunakutana na kiongozi atuelekeze kwamba hapa nini kinachoendelea hapa. Kiongozi, habari za leo?
Salama salama.
Ndio, kwanza watu wanatamani kujua jina lako, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Anthony Siwila, ni wakala kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Naam.
Zoezi linaendelea lakini lina changamoto. Tumeziona changamoto kadhaa. Kwa mfano katika kituo hiki kuna madaftari mawili yakiandikisha, kwa maana daftari la chama na daftari la mpiga kura, wakati kitaratibu sivyo, utakiwa uandikishe kwenye ofisi zao za chama. Imefika wakati hata wale ambao walikuwa wameandikisha siku tatu nyuma nao wamewarejesha, kiasi kwamba kuwa kumeanza kupata mkanganyiko. Kuna wengine wanataka kujiandikisha mara mbili wakidhani kuwa hili zoezi wanapewa kadi. Lakini kingine wamekuwa wakitumia propaganda za kuwa wakipewa hiyo kadi ambayo ni ya chama cha CCM watapata matibabu bure mahospitalini kupitia kadi hiyo hiyo, watakopa mikopo benki bure, wakati utaratibu wa kupata mikopo benki upo wazi tu, kwa maana kwa lazima uwe na amana yako, uwe na leseni ya biashara, Kwa maana kuwa unaweza kukopesheka. Mimi nilikuwa naomba tu ambao ni viongozi pamoja na online TV Kasumulu muweze kutusaidia kuhamasisha na kuwapa elimu huko ambao ni Watanzania wana Lubele wajue kuwa zoezi hili halina mahusiano na chama.
Naam, maana yake hapa kwamba kumekuwa na ya vitu viwili sasa, yani katika zoezi la uandikishaji na zoezi la kupewa kadi. Na changamoto umesema kwamba watu wanapopewa kadi wao hawajiandikishi, wanaondoka wakizania kwamba ukipewa kadi umekwisha jiandikisha. Hiyo ndio changamoto yako unaozungumzia.
Ninavyozungumzia hivyo, changamoto hiyo ni kwamba wanajiandikisha wakati mwingine mara mbili, lakini pia wanatumia hata watoto, kwa sababu ndani ya CCM kuna wale wanasema chemichemi, kwa sababu nao wanastahili kupata kadi.
Naam.
Kuna wengine wanawaleta hapo, wengine wako chini ya umri wanawaleta wakitaka, wakidhani kuwa na wenyewe wana nafasi ya kupiga kura. Kwa mimi naona kuwa bado changamoto ipo, kuwa mimi nadhani kuwa zoezi lao hili la daftari la chama, kwa maana uboreshaji wa daftari, lingefanyika ndani ya chama na kuwapa elimu kuliko hivyo wanakuwa nyuma yetu. Tunaona ghasia ni kubwa, na wengine wanatoka maeneo ambayo yako nje na eneo letu wakitaka kujiandikisha. Kwa mfano jana tumejaribu kuwaondoa watu hapa, na leo pia yenyewe mmejionea kuna mmoja ametoka Kilambo anataka kuja kujiandikisha hapa. Kwa changamoto ni kubwa kupitia hii mifumo ambayo sasa tunaona kama inatuinteract na wengine.
Asante. Nafikiri hii moja kwa moja umeongelea na Kasumulu TV imeshapeleka hoja hii. Nafikiri itafanyiwa na itatolewa uchunguzi zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, pole na kazi.
Asante, asante. Moja kwa moja nimekwambia tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kituo tunaelekea tuangalie utaratibu, nini kinachoendelea na zoezi linakwendaje. Na huku tunapoenda tunakutana na changamoto mojawapo ni kama hizo. Usitoke katika runinga, endelea kufuatilia Kasumulu TV, tuko mbashara bila chenga. God bless you. Hakikisha una subscribe, then una share na kucomment ili kuendelea kupata matukio haya mbashara. Asante sana, Mungu akubariki. Habari za leo?
Salama, habari ya kazi?
Salama kiongozi wangu.
Naam, naam.
Naam, natamani kujua kwanza jina lako, naitwa nani kiongozi wangu?
Hii kwa majina ni Alphonse Patrick Mwanibanza.
Mwarubanza.
Ndio, ndio.
Naam, kiongozi, na ongera pia na pole pia.
Asante sana.
Naam, na naona zoezi hili kwanza linaendaje wewe kwa mtazamo wako?
Zoezi linaenda vizuri.
Naam.
Kasi ya kujiandikisha ni kubwa.
Naam.
Japo mwanzoni lilianza taratibu, lakini kadri tunavyoendelea watu wanazidi kuhamasika kuja kujiandikisha, kwa hiyo kasi ni nzuri.
Naam. Ni kasi nzuri.
Ndio, ndio.
Na changamoto gani ambayo unaipata katika kituo hiki chako?
Changamoto ambayo naweza nikasema ipo ni uelewa. Ni uelewa wa wananchi, baadhi yao uelewa bado ni mdogo juu ya umuhimu wa hili jambo.
Naam.
Lakini pia baadhi yao kuto kujua kwamba anatakiwa ajiandikishe kwa kusudi gani. Lakini kimsingi tumeendelea kuelimisha. Akija mtu ana maswali tunamjibu, tunamfafanulia kwamba hili jambo linahusu uchaguzi wa serikali za mitaa na halihusiani na vitambulisho vyovyote, na wala uhitaji kuja na kitambulisho chochote. Kwa sababu kwa nini nasema kwamba uelewa ni changamoto?
Naam.
Wananchi walio wengi walijua hili jambo linahusiana na vile vitambulisho vya kupiga kura, vya mpiga kura.
Naam.
Walikuwa hawajaweza kutofautisha kati ya uchaguzi huu na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa elimu. Anaweza kafika hapa akajiandikisha, baada ya kujiandikisha na kuhoja sasa picha vipi, kitambulisho vipi? Unamuelimisha kwamba bwana, hili swala linahusiana na vitambulisho. Swala la vitambulisho vya mpiga kura, utaratibu kiserikali unaendelea kufanyika, utafika wakati watawatangazia na mtahudumiwa kulingana na itakavyokuwa imeelekezwa.
Naam.
Kwa hiyo tunaenda vizuri. Sehemu ambapo wanahitaji kujua tunawaelimisha, wanaelewa, tunaendelea mbele. Asante sana.
Asante. Na vipi unawaambia nini wananchi ambao zoezi hili kwao wanafikiria ni kwamba labda ni miezi mitatu au mwaka kabisa, kwa maana mpaka sasa hawajaweza kujitokeza katika vituo vya uandikishaji? Wewe maono yako ni yapi kiongozi?
Kimsingi ni kuzidi kuwahamasisha, na kuna namna nyingi za kuweza kuwahamasisha.
Naam.
Ukiangalia kuna vyama vya siasa ambavyo kimsingi ni wadau muhimu kwenye hili jambo. Kwa hiyo ninachoshukuru wameendelea kuwaelimisha wananchi. Wameendelea kuwaelimisha, na ndio maana nilisema mwanzoni, siku ya kwanza ya pili, mwamko ulikuwa mdogo. Watu walikuwa hawajajua au hawajaelewa vizuri hili jambo liko vipi, lakini kadri tunavyoendelea kasi naongezeka.
Inaongezeka.
Kwa hiyo ninachoamini ushiriki wa vyama vya siasa kuhamasisha wananchi ili waje kujiandikisha, Umeendelea kuwa mkubwa. Ndio maana naona matunda siku hadi siku, idadi ya wananchi kujiandikisha inaongezeka, na kwa mujibu wa kituo changu sina shaka, naamini idadi itatimia kwa sababu kasi ni kubwa na siku bado zinaruhusu, lakini bado tunazidi kuwahamasisha ili ikiwezekana wote wanaostahili kujiandikisha wajiandikishe.
Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, tuko kwenye ofisi ya chama cha CCM na hapa niko na kiongozi mkubwa ambaye tuko naye hapa.
Kata Ikimba, tawi la Rubere.
Kiongozi, pole na majukumu wewe.
Tumeshapoa.
Watanzania wanakutazama pale, wanangisi, wana Kyela, hebu watazame pale moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Watu wangetamani kujua labda jina lako unaitwa nani kiongozi?
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Amani Maktarima, ndo katibu kata wa kata hii ya Ikimba.
Ndio. Sawa sawa. Tuko kwenye zoezi ya uandikishaji wa daftari la mpiga kura.
Ndio.
Hili unalionaje mheshimiwa?
Zoezi lilianza kwa kusuasua kidogo, kwa sababu tulizoea huko zamani lazima matangazo yapite, lakini sasa hivi matangazo hayakupita.
Ndio. Yes.
Lakini baada ya kuwahamasisha watu kwamba lengo letu ni kutimiza kwamba kila mtu awe na haki ya kwenda kujiandikisha na kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Ndio.
Lakini baada ya siku mbili tatu, kwa kweli zoezi linaenda vizuri sana.
Sawa sana.
Linaenda vizuri, na sisi kama chama tumefanya kazi mbili. Tumefanya kazi ya kuhamasisha wanachama wetu wajiandikishe, baada ya kujiandikisha waingie kwenye mfumo wa kielektroniki.
Yes.
Kwa hiyo sisi ndo kazi ambayo tumeifanya, na mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye 80% kwa ajili ya uandikishaji, unaenda vizuri sana.
Ndio. Okay, kwa hapa kuna kujiandikisha lakini pia watu wapate elimu kupata kadi ya elektroniki ya chama.
Ndio, kwa sababu sasa hivi dunia inaenda kwenye sayansi ya hali ya juu.
Yes.
Tulikuwa na kadi za ganda, baadaye tunaenda kwenye kadi za kielektroniki, maana inatoka kama kadi ya benki au kama kile cha mpiga kura.
Okay. Ndio.
Lakini hapo katikati juu tuseme jana juzi baada ya kuanza hili zoezi kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Watu walifikiri kwa kijisajili kwenye mfumo basi ameshajiandikisha.
Okay.
Lakini baada ya kuligundua hilo ikabidi tutoe tena elimu kwamba hapana, kujiandikisha ni tofauti na kuingia kwenye mfumo ni tofauti.
Ndio. Okay.
Baada ya wananchi kupata elimu wanaenda vizuri sana, mtiririko unaenda vizuri sana.
Okay, na kuna mwingine kwa yeye ni chama chake labda ni chama pinzani, lakini alivyosikia kwamba hapa tunajiandikisha mazoezi ya mambo ya elektroniki, kwa kutokuelewa, kutokujua, anajiandikisha ili apate hiyo kadi. Lakini mwingine pia anajua kwamba akipata kadi basi atatibiwa bure, atakopa mkopo bure. Na hii ilikoje mheshimiwa?
Hapana, hapana, hapana. Unajua watu wanalipokea swala hili kwa mawazo tofauti.
Ndio.
Sisi nia yetu ni kuwaingiza wanachama kwenye mfumo.
Ndio.
Sio kwamba ukipata hiyo kadi ndio utapata mkopo bure, hiyo haipo. Mikopo inaendeshwa na taasisi tofauti kama mabenki, wana masharti yao ambao kama unataka kukopa watakuelekeza masharti, ukitimiza masharti utakopa. Lakini nia yetu sisi hii kadi ni kwamba wewe ujisajili kwenye mfumo. Kwenye mfumo ukijisajili basi unakuwa ni mwanachama wa CCM. Kwa mfano wengine wa Chadema ambao wamekuja hapa tumewarudisha kwa sababu sisi hatumsajili mtu bila kumhoji. Wewe ni nani? Unatoka tawi gani? Ubalozi gani? Anajieleza. Tunamuelekeza na sisi, bwana, sisi hapa kazi yetu ni kusajili wanachama wa CCM. Lakini kama yeye hayuko tayari, anaondoka, hasajiliwi. Kwa hiyo ina maana sisi tunataka tujue idadi yetu wanachama wana CCM wako wangapi, hata tukiingia kwenye uchaguzi tunashindeje?
Ndio.
Kwa sababu huwezi ukashinda na wanachama 100 unasema kwamba unashinda, utashindeje sasa?
Bwana, safi sana. Mtazamaji wetu, kama zidi kupata hii ni elimu pia, tuko kwenye zoezi ya uandikishaji, lakini pia wanasema kama vimeingiliana, hii labda ilikoje kiongozi?
Havijaingiliana, hakuna kujiingiliana, kila mtu anapambana kivyake.
Ndio.
Sisi wanachama wetu wanajielewa, ndio maana tukienda sehemu tunawakuta wanachama wetu, tunawaingiza kwenye mfumo, kazi inaendelea.
Tunashukuru sana.
Na hapa tulipokaa hapa ni watoe tu hofu kwamba wasiseme kwamba labda tumesogeza huduma hii karibu na kituo cha kujiandikisha. Hapana, ili eneo lote la shule hii ni mali ya CCM.
Yes.
Wamejenga ndani ya CCM. Sisi ndio ofisi yetu ndio hiyo hapo unaiona.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko kwetu.
Safi sana.
Tuko kwetu, na hiyo eneo tulitoa kwa sababu hii ni hawa ni taasisi ambayo yani tuna kama sisi wazazi, ukiwa na mji mkubwa Unagawa kwa ajili ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuigawia taasisi ili mambo yaendelee.
Tunashukuru mheshimiwa. Asante sana, nadhani ambaye hajaelewa pia ameelewa na ambaye kwa ajui anajua.
Ndio.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tunakutana pia na kiongozi hapa, naye pia yuko kwenye eneo la tukio hili. Kaka, pole na kazi.
Asante, habari ya kazi.
Pole na majukumu kiongozi.
Namshukuru Mungu.
Labda kaka, watu wangetamani kujua jina lako unaitwa nani kiongozi?
Jina naitwa Omar Juma Mwandambo.
Sasa tuko eneo la shule ya msingi Lubere. Hapa tuna zoezi gani mheshimiwa hapa?
Hapa ni zoezi ambalo linahusu uandikishaji wa wanachama CCM.
Ndio.
Ndio maana liona zoezi liko hapa na uandishi unaendelea na tuko kwenye ofisi za CCM.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Aha, kwa hapa uandikishaji sana ni tunafanya nini zoezi kazi sana hiyo tuleta sana hapa ni ipi? Naona kuna vijana wako wengi hapa wanafanya hiyo kazi.
Hawa ina maana ukifika hapa mwananchi unahojiwa.
Yes.
Bwana, hapa tunaandikisha wana CCM, na kama wewe sio mwana CCM basi unaelekezwa au unapewa ushauri kwenda kupigisha sehemu ya kupiga kura ya makazi ambayo ni nyuma ya hili jengo ambayo ni shule ya msingi Lubere.
Okay. Ndio. Na ili uwe mwenye sifa ya kujiandikisha ili apate hiyo kadi.
Hiyo kadi ni vigezo ni kwamba kwanza uwe na kadi ya NIDA, uwe na mpiga kura au kadi ya chama. Lakini ukikosa vitu vyote hivyo unajaziwa fomu ambayo inatoka kwenye mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na ofisi ya chama sehemu husika, ndio ndo unaweza kuandikishwa.
Okay. Ndio. Na faida sana ya kadi labda ni ipi, labda kuelezea faida kwa mtu ambaye takia awe kwenye chama, lakini faida yake kubwa sana hii kadi inaweza kumsaidia kwa vitu gani mheshimiwa?
Faida ya kadi ni kwamba tu kwanza unatambulika kama mwanachama wa chama fulani ambacho ni chama cha CCM, kwa sababu kila chama kina sheria zake na itikadi zake.
Ndio. Yes.
Sasa kutambulika mtu, mimi naweza kusema bwana, mimi ni mwana CCM, tupe vigezo au tupe vielelezo, hauna.
Hauna.
Kwa kielezo changu ni hii kadi ambayo naandikisha hapa.
Tunashukuru sana.
Lakini pia mimi niko ni TK Movement ambayo pia mimi kazi yangu ni kuelimisha jamii.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Nashukuru boss.
Nadhani kidogo hata mimi hapa nimeelewa.
Bila shaka.